Hila, hila, hila.
Usaliti wa mapenzi umeletwa na hila moyoni.
Jumbe, nitakwenda kumwambia nini shemeji Maziku na Shukuru? Nakumbuka jana sikuwaaga.
Zawadi, labda nikutoe tu wasiwasi. Mimi Maziku ni rafiki yangu, kwa hiyo nitajua mimi nitaongea nini na yeye.
Lakini mimi naogopa. Ndio kwanza nimefika tu afu naanza kulala nje kweli?
Sasa yani unachokiogopa ni nini? Maana kila kitu kipo wazi. Tumeshazungumza mengi, tumeshajadili mengi, usiku mzima tumejadili vitu vingi sana. Sasa mimi nakushangaa wasiwasi wako uko wapi? Hebu acha kuwa na wasiwasi basi. Sawa.
Wewe unasema tu. Lakini hivi mpaka umri huu kweli Jumbe, hapa kijijini ulikuwa hujapata mwanamke wa kuoa mpaka mimi tu?
Kuangalia na kutazama ni kazi ya macho, lakini kuona ni kazi ya moyo, na ndio maana moyo wangu ukakuona wewe.
Sawa, lakini inabidi uende na mimi ili ukanitetee kule. Si unajua?
Yaani hilo mimi naona halina wasiwasi kabisa, yaani halina shida, maanake mimi Maziku ni rafiki yangu sana na kila kitu tumeshakiweka wazi. Yaani mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumebakia tu yani kuruhusiwa tu bana, kwa sababu sasa hivi nawahi kule shambani, kwa ni vema tuende, mimi nitapita hivi pale afu uende na
Kama nilivyokushawaambia kuhusiana na watoto wenu, nafikiri mlinielewa vizuri sana, na ninadhani kwamba kila mmoja atakuwa amekuja na majibu.
Mwenyekiti, kwanza mimi nikuombe samani kwa hichi kitendo alichokifanya hawa vijana, na ndani ya hao vijana tayari alikuwemo na mdogo wangu shangazi. Nadhani sasa hii ndio hali ya mdogo wangu ilikofikia. Ameshaanza kuwa mwizi, na kibaya zaidi amekuja kufanya wizi kwa mwenyekiti, kwa kiongozi wa mtaa. Angelifanya tukio sehemu nyingine na imani angefanywa kitu kibaya. Sasa mimi nimuombe tu mwenyekiti anisamee mimi, pia msamee na mdogo wangu Maneno. Nitakaa naye nitamuonya. Nakuomba sana mwenyekiti.
Kweli mwanangu, nimekuelewa. Hata mimi mwenyewe jana nilipopata hizi taarifa kwamba Maneno akafanya hivyo kwa mwenyekiti, kweli nilihisi kama huruma yangu inaanza kupungua kwake, maana anakoelekea tutampoteza huyu. Hapa cha kufanya inabidi tukazane kukaa kuendelea kumshauri, kuzibua masikio yake, aachane na makundi. Yawezekana na makundi nayo yanachangia pia. Sijajisikia vizuri kwa hilo.
Tena kibaya zaidi, nimewakuta wanazoa mpunga wangu, nawaambia wananitukana tena matusi mazito mazito.
Mama, tunaomba kwanza tusamee kabisa sana, naomba samani sana mwenyekiti, samani sana. Najua huyu mtoto kakosea vibaya mno, kakosea mno. Na ndugu yangu hapo, najua kijana huyu ndo amemfanya mwenzake kuwa kama hivyo mlevi. Najua ndugu yangu ndo anafanya hayo yote. Naomba pia na wewe unisamee. Nitafikisha ujumbe na haya mambo yataenda kuisha na hayatakuja kutokea tena. Ninawahakikishieni. Nadhani mwenyekiti utakuwa unielewa. Mama, shangazi, naombeni samahani.
Sawa ndugu zangu, mimi nimewaelewa vizuri, hususan ndugu yangu hapa umejieleza, umeeleza vizuri, nimekuelewa vizuri, na mjumbe mwingine hapa umejieleza, nimekuelewa vizuri. Na pia mke wangu hapa amejieleza, ameeleza maneno mazuri sana, na alichokieleza mke wangu ni kitu cha ukweli, na mjumbe hapo pia amejieleza. Lakini kwa mawazo yangu, kabla bado hatujakutana hapa, nilikuwa nawaza hawa watu niwapeleke mahakamani. Na kabla ya mahakamani niliwaza kwanza niwapeleke polisi ili wakagonge kwanza virungu ili wajirekebishe na wakae sawa sawa. Lakini kwa sababu tayari ninyi mmefika hapa na tumezungumza kidogo, basi mimi hawa vijana nimewasamehe. Lakini naomba muende mzungumze nao vizuri. Wakati mwingine wakirudia, msije mkanilaumu.
Asante sana.
Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri.
Tunashukuru sana.
Basi mimi niseme kwamba Sina la ziada lingine la kuongeza hapo juu ya sana, kaongeeni na vijana wenu.
Mume wangu, Zawadi kuna jambo alikuwa anataka kuongea na sisi. Japokuwa mimi kashanielezea, ila ni vyema kama atakuelezea na wewe. Zawadi, mwambie.
Kwanza kabisa ni kushukuru wewe pamoja na shukuru rafiki yangu. Toka nimefika hapa kijijini mmenipokea vizuri, mmeishi na mimi kama ndugu yenu. Lakini sasa imefikia wakati na mimi nahitaji nijitegemee. Ya, nikajenge familia yangu pamoja na Jumbe kwa sababu tumekubaliana kwamba tuoane, tujenge familia. Hivyo basi nilikuwa napenda kuwaaga, mniruhusu niende nikakae na Jumbe kule. Ikiwezekana hata kesho au leo jioni niweze kuondoka.
Shemeji, katika neno uliosema lile, mimi sina neno la kuongea pale. Kwanza neno la heri. Sasa hivi nyie ni watu wazima. Huu wakati ndo mwenyewe sasa upate mwenzako. Na wewe rafiki yangu Jumbe huyo, ninavyomjua ni mchapakazi kweli. Kwa hiyo sio na wasiwasi pale kwa Jumbe. Tufanye, mimi sina shida. Yeye Jumbe anakuja hapa au vipi?
Nyie kama mkiniruhusu, mimi nitamwambia. Anaweza kanijia jioni au kesho asubuhi.
Shemeji, usiwaze. Yaani mimi ndo nilikuwa nataka pale sasa. Kwa sababu umeniaga unasema kwamba mmekubaliana. Yaani katika makubaliano ndo nilikuwa nijue pale. Ila usiwe na wasiwasi wa rafiki yangu, yani miaka nyingi namjua yule. Yaani pale tambua kwamba umepata mwanaume mzuri. Yaani mwenye juhudi. Utafurahi mwenyewe shemeji. Mimi namjua miaka nyingi, ni rafiki yangu.
Shoga yangu, kwa ndo unatuacha. Ilo usisahau kuna kuja kututembelea.
Usijali, hapa ni nyumbani, mimi nitakuwa nakuja kila wakati.
Karibu sana.
Kama tulivyowahi kuongea kuhusu Zawadi hapa, naona sasa muda ndo huu umefika. Nimekuja kumchukua. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, rafiki yangu, uniruhusu niweze kuondoka na Zawadi.
Jumbe, hii siku nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Hata mwanzo nilisema hili ni jambo la heri. Na hii siku mimi nilikuwa naisubiri kwa hamu. I see, kwa siku ya leo nina furaha. Shemeji, kama nilivyokuambia mwanzo, huyu jamani mchapakazi. Huyu ni rafiki yangu na mimi namjua. Yaani ni mkulima haswa. Kwa hiyo na wasiwasi. Unasemaje mke wangu?
Kweli mume wangu, mimi naomba tu shukuru kaishi na mume wako vizuri, usiniangushe sawa? Usije ukaniletea kesi za ajabu. Ila si tuna furaha sana shemeji yangu kuoa, maana tumekushauri sana ila ulikuwa usikii. Sasa umesikia. Shukuru. Kamtunze mume wako vizuri.
Mimi kwanza nashukuru kutukaribisha hapa kwenye familia yako. Mwanangu huyu alinipa hizo habari, nilifurahi sana. Mpaka ujio wetu huu nadhani neno nimelisikia na nimefurahi kuona mmeungana na sisi, hatimaye tumepata kibinti hichi. Nimefurahi sana jamani. Karibuni sana kwenye familia yetu. Karibuni sana jamani. Tunashukuru sana. Nimepata kibinti, nitapumzika na makazi. Jamani.
Mimi cha kushukuru nimshukuru kaka yangu kwa bila ameoa. Na mimi nipumzike kazi zingine, maana alikuwa ananiagiza tu mara pika, mara fanyeje. Kwa sababu ameoa au anamwagiza mke wake. Mimi nishukuru tu kwa hilo. Shemeji, karibu sana nyumbani.
Mimi mwenyewe pia nashukuru kumpata wifi yangu. Wifi yangu karibu kwetu, tunakupenda sana.
Shemeji Maziku,
Naam shemeji.
nikushukuru tena kwa mara nyingine kwa sababu umenilea kama mzazi wangu na unanikabidhi kwa Jumbe nenda kuolewa. Kwa hiyo kwa namna nyingine naweza nikakuita baba. Nashukuru kwa hilo pia rafiki yangu shukuru. Bila nyie huenda nisingekutana na Jumbe. Shangazi, nimefurahi sana kupata shangazi nzuri. Na imani utawapenda pia.
Sana sana.
Basi Bwana Maziku, naona hatuna muda wa kupoteza. Tulikuwa tunaomba uturuhusu sisi tuondoke, maana tunakoelekea ni mbali kidogo.
Ndio.
Wanajumbe, hilo haina shida. Wapike kwanza.
Hapana. Kwa hiyo tunaomba utukabidhi nguo au begi za zawadi ili tuondoke.
Shemeji, begi liko tayari tayari, ila tu mimi nikukabidhi mke wako huyu hapa, mkaanze maisha mapya.
Asante shemeji.
Na mkipata shida msisahau kuja kutuambia.
Mimi kama baba siwezi kukosa nacho kidogo tu nimekuja nacho, niwaachie hao ndugu zetu watanunua angalau hata maji. Angalau jamani.
Asante sana shangazi.
Asanteni sana.
Shangazi, nipende kukushukuru. Asante sana. Asante sana.
Hivyo Bwana Maziku, naona sisi tuondoke, tunakoelekea kidogo kuna umbali. Kidogo chukua nani, chukua.
Kwa hiyo wapike man.
Karibu wifi yangu twende.
Hapana, hapana.
Tuwasindikize kidogo.
Wifi yangu simama.
Begi.
Uliwaiwa mzimu.
Ah.
Yaani wewe kama mizimu isingekuwahi, wewe mbona ungekuwa mtu msela fulani hivi? Maana angalia kodi zako tunazopiga sio za kiganga kabisa.
Shida nini ujue? Shida mizimu ilikubali ndugu yangu, si unajua?
Yaani kwa hilo sikubishi. Sema na uganga wako na uganga wa maana.
Kwa nini yani?
Ile vitu nilivyopeleka shambani, anaona mambo yanatiki. Vitu viko hivi, unaona? Mahindi meusi. Nikasema Njago wewe ni mganga.
Hasa mimi ndo mganga Njago. Kijijini hapa natambulika.
Sawa sawa.
Ukitafuta mganga mwingine umefeli.
Sasa basi, leo kuna donge nono. Twende kwenye kilinge.
Kwenye kilinge nini? Ongea hapa hapa, maswali tumalize hapa hapa. Mimi ndo Njago bana. Bana Mapuli na. Ongea.
Dili nililonao leo. Nataka mke wa nanili huyu wa Maziku. Piga kombora. Peleka kombora kwa Maziku. Kombora la maana.
Wewe bana Mapuli bana. Naona hapa umekuja umepiga vitu vyako. Na bana wewe sikiliza. Bana mimi hizo biashara mimi sitaki. Sawa. Hizo biashara sitaki. Maki hapa napata mambo mengi sana yananikuta. Umeona? Mambo mengi sana yananikuta, lawama zinaniangukia.
Unafeli wapi Njago? Nakuaminia. Twende kilingeni tukamaliza haya mambo bwana. Utaki pesa. Leo mimi niko serious, ndio maana sijapiga pombe yoyote, sijanywa chochote, sijala chochote kwa sababu hii issue nimeivalia njuga. Nataka nikupe kwanza.
Na bana wewe sikia kwanza.
Tulia jangu, tulia baba. Unapiga kombora haupigi?
Mapuli bana.
Hii hapa nyingine. Unapiga kombora haupigi?
Sasa Mapuli hapa bwana.
Ya tatu hii hapa. Unapiga haupigi? Nimekwambia niko serious, piga kombora la maana. Waumie pale, wazoroteshe, yani ile familia ikae kimzofu mzofu.
Bana sikia Mapuli. Hebu ongeza mbili.
Mbili.
Wewe ongeza mbili.
Wewe piga kombora kwanza nione.
Aha, wewe Mapuli ongeza mbili bana.
Maana leo
Wewe unacheza Njago.
shika. Shika. Sema tena. Niongeze nyingine kwenye hizo?
Hii inatosha.
Piga kombora.
Oh, usaliti wa mapenzi unaletwa na hila moyoni. Oh, hila
Hila, hila, hila.
chuki kurogana.
Hila, hila.
Rafiki kugeuka adui,
Hila, hila, hila.
kutokurogana. Oh, hila.
Kucheka tulicheka pamoja, kuzunguka tulizunguka wote.